Sana kwamba unataka kujenga uchumi wa viwanda, na hasa ukiangalia viwanda vile ambavyo vitaunganisha moja kwa moja shughuli za wananchi walio wengi na maendeleo yao. Na huko nyuma Tanzania iliwahi kuwa na viwanda vingi tu, lakini vikiendeshwa na serikali, viwanda vya umma. Lakini wapo watu wenye mawazo ya kiliberali wanaoona kwamba hapana, serikali haipaswi kumiliki na kuendesha viwanda na iachiwe sekta binafsi. Mheshimiwa Rais, wewe msimamo wako ukoje katika hili swala la kuendeleza sekta ya viwanda?
Dokta, nimeeleza hapa mimi kwamba niko hapa katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya chama changu. Katika ilani ya uchaguzi ya chama changu imeelezea sana swala la viwanda. Imeelezea kwamba tunataka kujenga nchi ya viwanda. Tunataka contribution ya viwanda ipande kutoka asilimia 7.3 hadi asilimia 15. Tunataka viwanda vicreate employment ya watu asilimia 40 ya Watanzania. Huo ndio mwongozo wangu. Na katika nchi yoyote unapotaka kujenga viwanda, huwezi ukategemea serikali tu kujenga viwanda. Ni lazima uhusishe watu binafsi. Na ndiyo maana mwanzoni hapa nimezungumza kwamba kuna makampuni 524 kutoka Kenya ambayo yamewekeza katika nchi hii, ambayo yameweza kuweka capital ya fedha ya zaidi ya dola bilioni 1.7 na kucreate employment ya watu 56,260. Yale si makampuni ya serikali, ni makampuni ya watu binafsi. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo kwamba mahali kabisa ambapo hapawezekani serikali kufanya biashara, ni lazima tu involve private partners. Ni lazima tuhusishe watu binafsi kwa ajili ya kujenga viwanda. Na ndio maana juzi juzi nilienda kwenye kiwanda cha Azam ambacho kimetengeneza ajira katika mkoa wa Pwani. Kwa sasa hivi kuna viwanda zaidi ya 7 ambavyo vingine vinajengwa. Tutakuwa na kiwanda kikubwa sana cha chuma. Kuna kiwanda ambacho kitakuwa kikubwa ndani ya Afrika Mashariki na ya Kati cha kutengeneza tiles, na inawezekana kitaanza kwenye mwezi wa 12 katika mkoa wa Pwani na kadhalika. Hivi vyote ni viwanda vya watu binafsi. Kwa hiyo kazi ya serikali ni kuwapa nguvu hawa wawekezaji wanaokuja kuwekeza viwanda, kuwasaidia wapate umeme, kutengeneza miundombinu yao, na serikali iweze kucollect revenue kutoka pale na kutengeneza ajira kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi kwamba tuna promote viwanda vya watu wote ili waje wawekeze, na ndio maana tuna Tanzania Investment Center, kituo ambacho kiko pale makusudi kwa kuwavutia wawekezaji wote wa ndani na wa nje waje wawekeze Tanzania kwa sababu ni mahali salama.
Mheshimiwa Rais, naitwa Masiaga Watini, ni editor kutoka magazeti ya Mtanzania na Rai. Swali langu mimi ni mhifadhi pia. Swali langu mimi linahusu kwenye sekta ya uhifadhi. Serikali yako imeweka mkazo sana kwenye kupambana na majangili na mafanikio tunayaona. Lakini tishio kubwa kubwa sana kwa uhifadhi na wanyamapori wetu sasa hivi ni mifugo. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja ametoka kule nakopakana na Loliondo na Serengeti. Ndani ya hifadhi ya Serengeti kuna mifugo imeingia, ng'ombe wanafika hata 800,000. Na ukienda maeneo mengi, na tumeshakwenda kule mifugo mingine inatoka Kenya, mifugo mingi ni ya wanasiasa, viongozi. Sasa serikali yako ina mkakati gani? Kwa sababu ikiachwa hivi in 10 years time to come hatutakuwa na hifadhi tena nchini. Asante.
Asante sana. Umezungumza ukweli na ni ukweli kwamba hiyo ni changamoto ambayo tunayo, lakini changamoto hii pia ina historia yake, kwa sababu wakati tunapata uhuru tulikuwa na ng'ombe milioni 9. Leo hii tuna ng'ombe zaidi ya milioni 24. Eneo Bado ni lile lile la kilomita za mraba 950,000. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Lakini pia tuna sheria, kwa mfano ile sheria inayoruhusu kufuga mifugo ya mwaka 59 iliyowekwa na wakoloni katika hifadhi zetu za Serengeti na Ngorongoro. Lakini ninachotaka tu kukuhakikishia, tumejipanga katika kuhakikisha kwamba haya masuala yasije yakawa permanent, yawe temporary. Na ndio maana umekuwa ukiona sasa hivi kuna hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa. Na tumejaribu pia kuibadilisha Wizara ya Maliasili na Utalii. Utaona hata sasa hivi juzi juzi nimeteua jenerali mstaafu ndiye awe mwenyekiti wa TANAPA, katibu mkuu ni meja jenerali na kadhalika. Nafikiri unaweza ukaelewa sasa tunataka kufanya nini. Kwa hiyo nataka nikueleze, haitafika hiyo miaka 10 mifugo ikiwa inazurura kwenye mapori yetu. Lakini kuna swala lingine la msingi kwamba pamekuwa na wafugaji, mifugo imekuwa mingi, lakini pamekuwa hakuna mahali popote ambapo tungeweza kuchukua hiyo mifugo kwenda kuipunguza. Hatuna viwanda vya nyama katika nchi hii. Kwa hiyo unaweza ukamfuata mfugaji ukamwambia uza mifugo, apeleke wapi, wakati hatuna viwanda vya kusindika nyama na kadhalika. Kwa hiyo haya yote ndiyo maana ni lazima yaende kwa pamoja katika kucontrol uhifadhi, lakini pia katika kuwaelimisha wafugaji wetu wafuge kisasa, lakini pia katika kuwatengenezea option nyingine ya kwamba akiwa na mifugo mingi akienda kuuza mahali fulani atakwenda kuuza kwa bei nzuri apate hela kwa ajili ya kutengeneza maisha yake. Lakini pia tuwe na viwanda, na ndio maana nasisitiza ni vizuri tukawa na viwanda vya nyama, tukawa na viwanda vya ngozi. Hakuna sababu sisi wote hapa viatu vyetu tuagize kutoka nje, wakati ngozi ziko hapa hapa na ng'ombe tunao wa kutosha. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo sisi wote kwa pamoja tukisimama kwa umoja wetu tunaweza tukazisolve, na saa nyingine hili tatizo la uhifadhi katika mbuga zetu likawa limepungua kama sikuisha kabisa.
Tunaendelea na maswali.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naitwa Jimmy Yonazi, natoka magazeti ya serikali. Mheshimiwa Rais, nimefurahia kuhusiana na mikakati ya kujenga viwanda, lakini pia napongeza kwa kuwa mwenyekiti katika forum mbalimbali za Afrika. Lakini sasa Mheshimiwa Rais, ni nini mikakati ya kuwafanya Watanzania kuona fursa zingine ambazo ziko katika nchi zingine, kwa mfano kama masuala ya viwanda na mengine ambayo atafanya kwamba Watanzania hawa wachukue fursa hizo za kiuchumi na kuleta tija katika taifa letu?
Asante sana. Sisi kama serikali jukumu letu ni kuwaelimisha na kuzungumza, lakini pia sisi wote wa Tanzania tuna jukumu pia, mkiwemo ninyi waandishi wa habari, kuwaelimisha Watanzania waweze kutumia hizi fursa zilizopo hata katika nchi zingine. Kwa mfano, Tanzania inasifika kwa lugha ya Kiswahili. Inawezekana tungekuwa tunatangaza zaidi, pangekuwa watu hata wengine wanakwenda kufundisha katika maeneo mengine lugha ya Kiswahili. Watanzania ni wajasiriamali wazuri, Watanzania wana elimu ya kutosha. Kwa hiyo fursa hizi ni sisi wote, kila mmoja ajipange kwa mikakati yake, badala ya kukaa na kusubiri kwamba kuna siku moja serikali itatuletea. Kwa mfano, Tanzania ni mwanachama wa East Africa Community. Unapozungumzia juu ya East Africa Community, unazungumzia juu ya population ya watu milioni 165 baada ya South Sudan kuingia kuwa part ya East Africa Community. Fursa zipo. Tanzania ni mwanachama wa SADC. Unapozungumzia soko la SADC, maana yake unazungumzia juu ya watu milioni 400. Na bahati nzuri hata katibu mkuu wa SADC ni Mtanzania. Kwa hiyo sisi tuna wajibu sasa wa Tanzania kuchangamka. Saa nyingine panakuwa na fursa lakini hatuzichangamkii. Sasa wito wangu nitoe kwa Watanzania wote, tuchangamkie hizi fursa zinazopatikana ndani ya umoja wetu wa East Africa Community na ndani ya umoja wetu wa SADC, hata katika Afrika na duniani kote, ili Watanzania waweze kuleta matunda mazuri kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Na Mheshimiwa Rais.